Karibu sana mtazamaji wangu, ni mara nyingine tena nakukaribisha kwa ibada ya asubuhi na kuomba utupate kachache ukae tujifunze kitu kidogo kuhusu Biblia, na niko na imani ya kwamba Mungu anaenda kubadilisha maisha yako in Jesus name. Kabla tuendelee, ningependa tuombe, tupate neno la maombi ambalo litatujenga na litukaribishe ama lilete uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Tuamini tunapoenda kuomba. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, nasema ni asubuhi iliyo njema, umekuwa mwaminifu, umetuhifadhi, tumelala salama, tumeamka, bado tunaona mkono wako, tunasema ni asante kwa ajili ya neno ya leo, mfalme amani, kwa asubuhi hii Baba, ukaonekana, ukatutakasa mioyo zetu, ukazifinyange jinsi upendavyo, kwa maana wewe ni Mungu. Onekana kwa maisha ya kila mmoja, mfungulie kila milango, mfungue mafikira zao, fungua hata masikio yao wanapoenda kusikia neno, wanapoenda kufunza Baba, wapate kulitumia, kwa maana wewe ni Mungu. Onekana katika maisha yao, kila vizuizi ya usingizi, kila vizuizi ya vikwazo inavyokuja kuingia katika maisha yao, ukapate kuondolea. Roho amani akawatakaze, ukawajenge kwa mwamba wako, kwa maana wewe ni Mungu. Tawala uonekane, kwa maana wewe ni Mungu. Kwa pendo la Yesu Kristo naomba na kuamini, na kila mmoja aseme amen. Basi asante sana mtazamaji wangu, leo nataka tuangalie njia ambazo tunaweza tumia kwa kujenga imani yetu, sababu tunakaa hapa duniani na Biblia inatuambia ya kwamba ukiwa na imani unaweza hamisha milima, na matendo bila imani hakuna mahali utasonga. Kwa hivyo nataka nikuambia mbinu karibu tano sita hivi ambazo unaweza tumia katika maisha yako ili kujenga imani yako ikuwe strong, sababu maisha ambayo tunaishi kwa sasa ni maisha ya vita, ni maisha ambayo iko na changamoto mingi. Usipokuwa na imani hauwezi ukafanya lolote wala chochote katika maisha yako. Katika Ukristo nataka nikuambia kwamba kuna changamoto katika madhabahu, kuna changamoto mingi sana katika utumishi, kuna changamoto mingi katika neno la Bwana. So nataka nikwambie usipokuwa na imani, nakwambia ndugu yangu, moyo wako ama imani yako ambayo uko nayo itaanza kushushika kwa sababu ya vikwazo. Lakini unapomtambua kwamba unamtumikia Mungu, unapotambua kwamba Mungu ndiye alikuita, unapotambua kwamba Mungu ndiye alikusimamisha, nataka nikwambia kwamba hakuna jambo lolote ambalo linaenda kukushinda katika maisha yako. So jambo la kwanza nataka nikwambia kwamba lazima usikize neno la Bwana. Ukiangalia katika Warumi 10 mstari mdogo ni wa 17, unaweza jisomea kama uko nyumbani. Inatuambia kwamba uwe mwepesi wa kusoma Biblia, uwe mwepesi wa kusikiza neno la Bwana. Unapokuwa karibu, unaposhiriki katika kusikiza, katika kusoma Biblia mstari hadi mstari mwingine, nataka nikuambia kwamba utastahimili na utajenga imani yako, kwa sababu Biblia, most of the Bible verses huanga zinajenga imani, huanga zina kukupa roho ya kustahimili majaribio ambayo inakuja katika maisha yako. So nataka nikwambia kwamba keep on reading the Bible, then God will take a chance in your heart, or God will take a chance in your life to protect you in every obstacle that are coming in your life. So nataka ni twende kwa haraka kama dakika 5 hivi. Jambo la pili yafaa uzingatie ili ujenge imani yako ni soma na utafakari kwa yale mambo ambayo unayapata kwenye Biblia. Unaposoma mstari kwenye Biblia, lazima utafakari, uiangalie kwa undani, usiisome tu kama storybook. Unapoangalia kwa undani, huu mstari umekuja katika maisha yangu na unanijenga nini, unaweza nielimisha nini, unaweza nisongesha hatua gani? So nataka nikwambia kwamba soma mstari na utafakari kwa makini sana, mstari unamaanisha nini. Mtazamaji wangu, kama uko nyumbani, unaweza angalia katika kitabu cha Joshua 1:8. Angalia Joshua 1:8, utajisomewa kama uko nyumbani kwa sahi, si Na Biblia kwa sababu niko mlimani, mtazamaji wangu, na Biblia kuna wale ambao wanakuja nao. So nataka kusema ya kwamba jisomee kama uko nyumbani na Mungu anaenda kutenda jambo katika maisha yako. So jambo la pili ni kusoma na kutafakari kiumakini sana mambo ambayo yanapatikana kwenye Biblia, na Mungu anaenda kuinua kiroho, Mungu anaenda kujenga kiimani, kwa sababu nataka nikwambia kwamba Ibilisi anaogopa watu ambao wanasoma Biblia. Ibilisi anaogopa watu ambao wanajua mstari, kwa sababu anajua ya kwamba anapokuja na mstari huu, anajua wewe uko na uwezo wa kumchallenge katika mstari mwingine. Angalia Yesu alipokuwa amefunga siku 40, alipotoka katika kufungwa alihisi njaa sana, lakini Ibilisi alishuka akaanza kumjaribu imani yake, akaanza kumuuliza maswali ambayo haiko. Angalia mstari ambaye Ibilisi alikuwa anamwambia ilikuwa inatoka katika Biblia. So kama hujakuwa na imani strong, anaweza kulemea, lakini Yesu alikuwa na ujasiri, naye akaanza kumkanya kupitia kwa mstari. So nataka nikwambie kwamba unaposoma mstari utafakari sana, kwa sababu kuna huu mstari unasema hivi na huu nao unapinga hivi. So Ibilisi anapokuja katika anga zako anakuja na mstari tofauti ili akuje kukuangamiza. So mtazamaji wangu, angalia sana na utafakari katika huo mstari ama katika hayo mambo ambayo unasoma kwenye Biblia. Jambo la nne, la tatu, chukua muda wako kama muda wa sasa, kama uko na nafasi, chukua muda wako mzuri kuongea na Mungu, kumuomba, na katika fellowship ama katika worship, sifa mingi wacha zikamrudie Bwana. Unapotenda jambo, wacha sifa zikamrudie Bwana. Anapokuinua kidogo, wacha sifa zikamrudie yeye, kwa sababu yeye ndiye alikupa uwezo wa kutenda hilo jambo. So nataka nikuhimize ya kwamba lazima ukampatie sifa na utukufu zikamrudia yeye. Unapofanya hivyo, unajenga imani yako, kwa sababu Ibilisi anatafuta ya kwamba kwa vile Mungu alikufanyia jambo fulani, ushuhuda ilikuwa nini, naye atakuja akutete sana, atakuja akutingize katika maisha yako usipokuwa na ujasiri na kukwambia kwamba uta backslide kutoka kwa neno. So sifa na ushuhuda katika worship, katika kuomba, wacha zikamrudie Mwenyezi Mungu, na nina imani ya kwamba imani yako itakuwa strong. Hata pepo litakapokuja katika anga zako, utakuwa able, utakuwa na ujasiri wa kung'ang'ana nalo. Jambo lingine ambalo linaweza fanya imani yako ikue kwa haraka, jaribu kujaribu. Nataka unishike vizuri. Jaribu kujaribu imani yako. Amen. Jaribu kujaribu imani yako. Kwa njia gani? Hata kama unahudumu katika dhehebu fulani na kuna makuhani pale wanafanya kazi, in case there is something like deliverance, jaribu kujaribu imani yako ya kwamba hata mimi hii kazi inaweza fanya. Enda pale, anza kufanya deliverance na Mungu atakuonekania. Hiyo ni kujaribu imani yako kama imeanza kukomaa. Kuna majaribu ambayo yatakuja katika maisha yako, jaribu kung'ang'ana nayo. Hiyo ndio inamaanisha kwamba jaribu kujaribu imani yako. Test your faith or exercise your faith so that unaweza elewa kwamba imani yangu kweli ni ndogo ama imani yangu imeanza kukua. Kwa sababu jambo linapotokea mahali fulani na uende ukalishughulikie na ukalimalize, utajua kwamba kwa kweli imani yangu imeanza kukua. So jaribu kuexercise your faith. Mtazamaji wangu, jaribu kuexercise your faith, na hapo utajua kwamba imani yako imeanza kukoma. Si mara moja tu. Keep on exercising your faith. Keep on exercising your faith. Then you will know how you will be in your future as a Christian. So jambo la tano ni kuhubiri Injili. Hapo linakaribiana sana na kuexercise your faith. Kuhubiri Injili. Lazima unapotembea fanya uevangelist. Kila kukicha jaribu kufanya uevangelist. Hata wewe mwenyewe katika nyumba yako jaribu kufanya evangelist. Jaribu kuhubiri, jaribu kusoma neno, jaribu kuambia watu ya kwamba kuna Mungu anayeishi na kuna Mungu anayetenda miujiza na kuna Mungu anayefanya mambo katika huu ulimwengu. Na niko na imani ya kwamba Mungu anaenda kuinua katika imani yako.
Mtazamaji, kwa dakika chache Baba ambaye nimezungumza na wewe, nataka kusema ni asante kunipa masikio yako. Nataka kusema ni asante kuungana na mimi katika ibada hii, na Mungu anaenda kutenda miujiza katika maisha yako. Ninakuombea kwamba imani yako ipate kukua na ukapate kutenda mambo makuu katika ministry ama katika ulimwengu wa kiroho. Asante sana watazamaji wangu, wacha tukaombe kwa pamoja tunapomaliza ibada hii fupi. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, nasema tu ni asante kwa sababu ya leo, umekuwa mwaminifu. Roho amani, tumejifunza jinsi ya kujenga imani yetu Baba, tunasema tu ni asante katika mistari ambayo ulitupatia mfalme amani. Wacha tuende tukaipitia Baba, ikatujenga mioyo zetu, ikajenga hata imani yetu Baba, tutasema tu ni asante katika anga zetu, katika anga ya washiriki hawa, katika anga ya watazamaji hawa Baba, ukawatembelea, ukawakuze kila mmoja, ukafanikisha mafanikio yao, kwa maana wewe ni Mungu. Onekana katika maisha yao, kwa maana unaweza. Asante mfalme wa amani. Biblia ikasema ya kwamba sifa na ushuhuda zikakurudia wewe. Angalia mfalme wa amani, umewapa uhai, umewainua katika maisha Baba, tunasema tu ni asante. Wacha sifa na ushuhuda zikakurudia wewe. Ni kwa pendo la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Mtazamaji wangu, nataka kusema ya kwamba ni asante sana. Kanisa letu liko katika mji wa Nairobi, South B. Hapo kuna kijiji kinaitwa Kayaba. Karibu sana kwa ibada ya Sunday na tutajifunza mengi na utapata kubarikiwa. Asanteni sana ukiendelea kuangalia vipindi vyetu. Shalom.